Nimekuja mbele zenu kuomba Mwenyezi Mungu na kuwatakia uchaguzi mwema wa haki na wenye utulivu. Nchi yetu siku zote ni nchi ya amani, na tunaingia katika kipindi cha uchaguzi. Siku zote tumepita katika uchaguzi na tumekuwa na amani. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Methali kwamba kura hukomesha mashindano, na yule yeyote atakayekubali kushindwa akubali kushindwa, na yule aliyepita amepita. Tunampokea kutoka kwa Bwana, kwa sababu utawala unatoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni maombi yetu kwamba uchaguzi wetu uwe wa amani na utulivu mkubwa kupita chaguzi zote ambazo zimekwisha kupita. Huu uwe wa kwanza, kwa sababu tunauombea watu makanisani, tunauombea misikitini, tunauombea, na hatutaweza kufanya ibada zetu kama hatuna amani. Kwa hiyo wapendwa wananchi wote, tunaomba tunapokwenda kwenye uchaguzi tutenge muda, tuchague, turudi nyumbani, halafu tusikilize matokeo baadaye. Mungu atusaidie, atupe uwezo huo, atupe amani hiyo, atupe muda huo, na kila mmoja ajisikie kwamba kupiga kura ni haki yake.
Tumekutana hapa, nchi yetu inaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama viongozi wa dini, tunamwomba Mwenyezi Mungu uchaguzi upite kwa salama, pasiwe na vurugu aina yoyote itaitokea. Kwa hiyo kama viongozi wa dini tunaitakia nchi yetu salama na uchaguzi uende kwa salama na amani hiyo tarehe 27, ili nchi yetu iendelee kuwa na amani. Uchaguzi huu ni maslahi ya nchi, na tunawaombea watakayegombea nafasi zao basi wajue nidhamu kwamba nafasi anaitoa ni Mungu, aridhie. Na anasema Mtume Muhammad, mwanadamu amepewa viungo 360, lakini viungo vitatu ni vibaya mno na ni vizuri sana. Cha kwanza ni ulimi. Ukiutumia ulimi vibaya, basi ni vurugu lazima ingie, lakini kama utautumia ulimi vizuri, basi kheri itapatikana. Tunaomba Mwenyezi Mungu wote wataigombea ndimi zao ziwe nzuri, na sisi kama viongozi wa dini tutaendelea kulisimamia hili. Asante sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Na pia watu wapokee matokeo, wapige kura, wakimaliza kupiga kura waende majumbani, wasubiri matokeo. Na litalopita katika washindani wawili, wakati wowote kitu chochote kwenye washindani wawili, mmoja ushindwa na mwingine ushinda, basi matokeo yatangazwe kwa yule aliyeshinda, apewe matokeo yake jinsi alivyoshinda, na yule ambaye hakushindwa akubali kwamba hazikutosha.